Bwana, mimi niko vizuri na tuko na wewe hapa live kupitia Crown Sports hapa, na tuko tunajadili swala ambalo tumeliona kwenye mitandao ya kijamii tangu usiku na leo asubuhi kwamba Simba mliandika barua kwenda kwa mamlaka kutokana na ratiba ya mechi ya ufunguzi wa msimu ngao, na hapo pia baada hapo mtakuwa na safari, pengine mechi hiyo ipangiliwe vizuri, ratiba kukaa sawa sawa. Ina ukweli kwamba barua mliandika ama hizi taarifa ni za mitandao tu?
Siwezi kukataa ama kukubali kuhusu hiyo barua kwa sababu sina taarifa rasmi. Inawezekana hilo jambo lipo, lakini lipo kwenye ngazi ya juu ambayo bado kwangu haijafika, ama inawezekana hilo jambo halipo vile vile, kuna watu wameamua kuzusha. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha kama ni kweli ama si kweli kwa sababu sijapewa hiyo taarifa.
Umesema sio taarifa rasmi. Taarifa ambayo umesikia ambayo unahisi sio rasmi inahusiana na hicho ambacho tumetoka kukuuliza hapo. Pengine umesikia kwamba kuna taarifa yoyote ambayo au barua yoyote imepelekwa bodi ya ligi.
Taarifa mimi niliyokuwa nayo ni kwamba tarehe 16 tutacheza mchezo wa ngao ya jamii. Tarehe 20 tutacheza mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. So far hiyo taarifa ambayo ndio mimi niko nayo. Taarifa ya barua ya kuomba mechi kusogezwa ama kuondolewa ama kurudishwa nyuma, kusema kweli hiyo taarifa bado haijanifikia.
Na jinsi ambavyo ratiba imejiweka hapo, kwa maana kwamba mnacheza tarehe 10, tarehe 16, tarehe 20, imekaje hapo? Nyinyi mnaona mko sawa katika ishu nzima ya mpangilio wa ratiba na mechi ambazo mnaelekea kucheza?
Kutoka tarehe 10 ambayo tutacheza mechi ya kirafiki kwenye Simba Day mpaka tarehe 16 kuna takriban siku 5 hapo za kufanya maandalizi, za kupumzika. Kwa hiyo hapo hakuna shida, ratiba iko sawa sawa kweli kweli. Kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna siku 3 hapo ambapo kuna kusafiri, kuna kupumzika na kuna kufanya mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia nchi tunayokwenda ni Botswana ambayo changamoto ya usafiri ni kubwa, na mara nyingi tukienda Botswana huwa tunakwenda na ndege ya kukodi ili kuepusha kuzunguka kupita Afrika Kusini, kupita sijui Zambia kwenda Botswana. Mara nyingi huwa tunakwenda na ndege ya kukodi kwenda kucheza mechi katika nchi hiyo ya Botswana. Kwa hiyo kutoka 16 mpaka 20 hapo pengine ndio panaweza pakawa pana ratiba ngumu, tunajipangaje, tunakwendaje, lakini yote kwa yote kila mtu anafahamu hali halisi. Ratiba nyingi zimeharibika, zimekwenda tofauti tofauti kulingana na mwingiliano wa ratiba kubanana, CHAN, FIFA calendar. Kwa hiyo muda mwingine tunalazimika kuishi kwenye ratiba hiyo hiyo ili kuendana na mazingira halisi.
Lakini katika mazungumzo yako Ahmed, ni kama pia kuna wasiwasi wa kuanzia hiyo tarehe 16 kwenda hiyo 19 yani.
Nimejaribu kuelezea kutoka 16 mpaka 19 kuna siku 3. Katika hizo siku 3 maana yake una siku ya kusafiri, una siku ya kufanya mazoezi pamoja na siku ya kucheza mechi. Kwa hiyo ni ratiba ngumu. Ni ratiba ngumu, lakini unafanyaje sasa? Kwa sababu mazingira yenyewe ndiyo yako namna hiyo. Tangu tumeanza kucheza mpira wetu hatujawahi kucheza mechi ya ngao ya jamii mwezi wa 9. Kwa safari hii kucheza mechi ya ngao ya jamii mwezi wa 9 ni ishara kwamba ratiba haiko sawa sawa kulingana na mwingiliano wa ratiba ya michuano mingi mingi ya Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, naweza nikasema hivyo.
Sasa kama hili jambo pengine halijakufikia kwenye idara yako huku juu, ni tuwatafuta kina nani sasa?
Simba ina namna yake ya kufanya kazi. Jambo linaanzia kwenye kamati husika. Kama ni jambo la kimashindano kuna kamati ya mashindano. Kama ni jambo la kiufundi kuna kamati ya ufundi. Kama ni jambo la fedha kuna kamati ya fedha. Linatoka hapo linakwenda kwenye bodi ya wakurugenzi. Bodi wanalipitisha hilo jambo, wanalibariki. Likitoka hapo kwenye bodi ya wakurugenzi linashuka chini kuja kwenye secretariat, kwa maana management. Anaambiwa CEO, CEO ananitaarifu mimi, mimi nakuja kumwagika mbele yako Juma Ayo. Kwa hiyo inawezekana bado lipo kwenye kamati ya mashindano, inawezekana limeshafika kwenye bodi ya kurugenzi, inawezekana lipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, lakini kwangu bado halijafika.
Sasa jana ulivyoona hizi taarifa, bila shaka utakuwa umeziona Ahmed, pengine ukufanya jitihada ya kutaka kujua ndani ya uongozi kwamba jamani, hili jambo ambalo linaandikwa mtandaoni ukoje, nikiulizwa niwe na cha kusema.
Kusema kweli nimeliona usiku usiku sana tena, na nilikuwa nafuatilia nusu finali ya Morocco na jamaa zetu.
Echan.
Kwa hiyo usiku ule wa saa 4 huwezi tena kuanza kumpigia bosi wako kwa sababu halikuwa jambo la emergency ya kutisha sana. Kwa leo asubuhi niamke nianze kuulizia, jamani, kuna hili, usahihi wake ukoje? Baada hapo naweza nikawaeleza waandishi wa habari. Na mimi niseme pengine kwenye Joga Bonito naweza nikawa na majibu tofauti ya hili ambalo nimekwambia asubuhi ya leo.
Basi bwana, sisi tunakushukuru sana, japo tumeongea na mwenzako Ali Kamwe hapa, amesema kama ratiba yenu itabana sana ya kuanzia tarehe 16 kwenda 19, wako tayari mkichape tarehe 11 ambayo ndio tarehe yao ya kufanya siku ya mwananchi, wao waachane na mwananchi wacheze na ninyi. Hili vipi Ahmed?
Hello.
Umenisikia?
Wanasema
Wako tayari kucheza na ninyi siku ya mwananchi, kwa sababu kama mtaona ratiba imebana kuanzia tarehe 16 kwenda 19 na 20, basi mcheze mechi, wao waahirishe timu ya nje ya Kenya iliyokuwa inakuja kwenye siku yao ya mwananchi, wacheze na ninyi, wako tayari. Vipi nyinyi?
Ni mawazo mazuri, ni mawazo mazuri.
Ndio.
Viongozi wetu wanafanya kazi, wanafanyia kazi kuona ni kwa namna gani mechi zote ambazo zimepangwa hapa kwa maana ya tarehe 10, 16 na 20 zinachezwa vizuri kwa ustawi wa Simba Sports Club.
Kwa na nyinyi kama hiyo itanani, mko tayari kukibwaga muda wote?
Sisi hatuna shida, sisi ni timu ya mpira wa miguu Juma Ayo. Kazi yetu sisi ni kucheza mpira wa miguu, lakini lazima ucheze mpira wa miguu kwenye mazingira mazuri ambayo mechi hii haitaathiri mechi inayofuata. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka, yani sisi anytime tuko tayari kucheza.
Na wanasimba unawatoa wasiwasi kwamba hakuna kukimbia, hamna mnayemkimbia.
Hatujawahi kukimbia sisi Juma Ayo, kama taratibu za mchezo zinafuatwa vizuri, kama kanuni za mchezo zinafuatwa vizuri, sisi hatujawahi kukimbia na hatutakuja kukimbia, kwa sababu huwezi kukimbia kazi yako.
Ndio.
Wewe kazi yako hapo ni kutangaza. Yaani kuna siku utakimbia kutangaza, alafu utakula nini? Utakula wapi? Kwa hiyo sisi hatujawahi, hatutakuja kuwahi, lakini muhimu ni kwamba lazima kanuni zifuatwe kuelekea katika mchezo husika, na baada hapo sisi tuko tayari kucheza hata kila siku.
Tunakushukuru sana. Nimpigie nani? Unanishauri nimpigie kiongozi gani muda huu? Kwa sababu nataka ukweli wa hii taarifa ili tujue tunajadili nini hapa. Nani nimpigie, mwenyekiti ama ni kamati ya mashindano?
Hebu anza na mtendaji mkuu Bi Zubeda Sakuru.
Na okay.
Yeye atakwambia jambo limeshafika kwake ama liko bado kwenye kamati ya mashindano ama tayari limeshafika kwenye bodi ya wakurugenzi. Atakapokuambia jambo liko wapi katika idara hizo tatu, basi wewe utamfuata mwenye idara husika.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Maelezo mazuri.
Maelezo mazuri Evans, eh?
Wote wametoa maelezo mazuri leo.
Imenyoka.
Lakini Evans ukimsikia hali ni nani Ahmed hapa ni kama
Wote ni Ali, sema Ali mwingine ile yake ni ya kwanza, mwingine ya pili.
yani ni hana taarifa, lakini na jambo linaweza likawepo ama lisiwepo, likakwamia sehemu.
Ndio maana nikamuuliza, Ndio maana nikamuuliza umesema hauna taarifa rasmi. Taarifa ambayo sio rasmi ni ipi? So unajua taarifa rasmi ni ile ambayo unakuta imethibitishwa. Kwa hiyo mwenyewe anasema kwamba hakuna chochote ambacho amekipata ndani ya club, lakini amesisikia taarifa na ameziona taarifa kwa siku ya jana.
Ya, ni kwa sababu ni taarifa zinaendelea kuzagaa mitandaoni. Kikubwa ni wao wenye vilabu ndio wanatakiwa kututhibitishia hizo taarifa, ni kweli ama sio kweli. Na uzuri Juma amempigia mtu wa mashindano wa TFF na amethibitisha kwamba hiyo taarifa yeye mwenyewe hajapokea barua kutoka kwa klabu yoyote. It means bado zinaendelea kuwa ni rumors tu, hakuna mtu yoyote ambaye amethibitisha hicho kitu. Tuendelee kuishi humo. Ila
Ila kiuhalisia kwa upande wako unafikiri ni sawa jinsi ambavyo ratiba imekaa na watu wacheze?
ya, mimi naamini yani ngao kuna vitu viwili. Kuna jambo ni lazima na kuna mambo ni muhimu. Hizi matamasha ya vilabu ni muhimu, ngao ni lazima.
Ni muhimu ila sio lazima. Lazima.
Yaani tukubaliane, kwa sababu kama ngao haichezwi it means hata picha ya ufunguzi wa ligi
Yeah.
Hakuna.
Kwa sababu ile ndo mechi ya kufungua ligi.
hakuna.
Yeah.
Yes, ndo pazia letu sasa linaanzia hapo. Kwa hiyo mimi naamini hii suggestion ambayo Ali Kamwe ameiweka kwamba sisi tuko tayari kuipindua siku ya mwananchi igeuzwe kuwa siku ya ngao, tuko tayari kwa sababu lengo la ngao ni kwenda kuisaidia jamii ambayo ndio hiyo kila siku inakaa kwenye TV, inasikiliza redio, inakuja uwanjani, inafanya hivyo kwa sababu ya hivi vilabu, inafanya hivyo kwa sababu ya mpira wa nchi hii, inabidi turudishe kwao.
Inakuja uwanjani
Kwa hiyo unaona kabisa hili ni jambo ambalo kuna ulazima ndani yake ya kulifanya, ila kama wao wanaona kabisa siku yetu ya mwananchi tunaweza tukaipindua, inakupa kwamba hiyo siku ya mwananchi au Simba Day haina ulazima, ila ina umuhimu.
na sasa kwao.
Yes, ni kwao.
Yeah, na kingine Evans, kwa kuongezea, naamini mamlaka pia itakuwa imeheshimu hayo matamasha yao, kwa sababu ukiangalia siku ya mchezo, tarehe iliyopangwa kwa ajili ya mchezo wa ngao, siku 3 ama 4 nyuma kutoka kuna hayo matamasha ambayo yataenda kufanyika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama wameheshimu hayo matamasha, nafikiri na wenyewe wanapaswa kuiheshimu hiyo ratiba, kwa sababu siamini kama mamlaka inaweza katengeneza ratiba ambayo inataka kumuumiza mtu, na wenyewe pia wanajua kuna ugumu wa ratiba huko mbeleni, na ndio maana wamejaribu kufix kwenye tarehe 16 kuona kwamba kuna uwezekano siku hii mchezo ukachezeka. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu kuelekea msimu ujao tupunguze hizi excuses sana.
Yeah.
Tunaelewa kuna umuhimu wa kujali mazingira ya afya za wachezaji. Hakuna mtu anayetaka kumuumiza mchezaji wa timu yoyote. Na Juma, unaweza ukanisaidia, mamlaka pia imekuwa ikifanya jitihada kubwa kuzipa support hizi timu hususan zikiwa zinaelekea kwenye hii michuano ya kimataifa. Kama kuna kipindi walikuwa wanaweza kaskip michezo ya ligi kwa ajili ya hizi timu zicheze michezo zao za kimataifa, wao waje waumize eti kwenye mechi za kuqualify hatua za awali kwa ajili ya kupangia hiyo ratiba ya ngao tarehe 16.
Ndio.
Kwa nafikiri cha muhimu ni Simba wacheze huo mchezo, especially Yanga pia, na ukimsikiliza vizuri Hamed, inawezekana hizo taarifa zipo kama yote ambavyo amesema, kwa sababu zingekuwa zipo hizo taarifa maana yake angekanusha moja kwa moja, lakini hana uhakika.
Ndio. Ndio. Yeah. Moja kwa
Inawezekana zipo, na kama hazipo pia baadaye amesema atatupa jawabu. Kwa hiyo cha muhimu Juma, mechi ichezwe kama ambavyo Evans mwenzangu hapa amezungumza, lakini pia umbali wa kutoka hapa Tanzania mpaka Gaborone, kamanda amesema ni takriban masaa 5 mpaka 7.
Mpaka 7
Kwa hiyo kuna hiyo possibility, kwa sababu hata kwenye ligi yetu hapa tumekuwa tukiona. Kuna siku nilikuwa nasikiza interview ya Meki kamanda, alikuwa analalamika kwamba wamecheza mchezo Kigoma, alafu siku tatu, yani siku tatu mbele, siku ya 4 wamecheza mchezo Mbeya, alafu wamerudi tena baada ya siku 3 kuja kucheza mchezo Mwanza. Unanielewa? Lakini watu bado wanacheza, yani licha ya malalamiko, of course wachezaji wanaumia, lakini kikanuni inawafanya tuende uwanjani na wafanyeje?
Yeah. Wacheze.
Wacheze.
wachezaji wanaumia.
Yaani kwenye michezo mfululizo alafu kuna muda mchache wa kufanya recovery.
Na pia usafiri, methods za kusafiri pia za hizi timu za madaraja ya kati sio nani sana.
Yeah, wachezaji wanapata tabu sana.
kabisa. Ni dakika ya 48 baada ya saa 3, na sisi tuseme kwamba hiyo mechi wakapige tu, hamna namna. Mechi ichezwe, watu wasafiri.
Kipigwe.
Sasa hivi watu taratibu ilishatoka siku nyingi, watu wakate ticket mapema, watu
Yeah.
Lakini sasa cha kujiuliza.
wakimaliza kesho yake watu watembee.